Naiona nchi ya Tanzania Mungu akitembelea kwa nguvu kubwa zaidi. Kuna jambo Mungu anataka Watanzania wasikie. Mungu anataka Watanzania wajue kwamba amekubali kuifanya nchi hii kuwa makao yake. Lakini pia atakuja kwa mambo makuu mangapi? Matatu. Nataka uzingatie hilo. Tegemea kuona mambo ya ajabu yakitokea, mengine yatawasha masikio. Kuna viongozi wengine watakufa vifo vya ajali, vifo vya ghafla, vifo vya kutatanisha kwa namna itakayoshangaza. Kisasi cha Mungu kinakuja kwa namna isiyo ya kawaida. Upanga wa malaika utakuwa unapiga kila mahali ambapo kuna kitu kisichomcha Mungu katika nchi hii. Kuna wave, kuna wave. There is a greatest wave moving kwenye nchi hii. Na hili litashangaza mataifa. Sikilizeni, watu watasafiri kutoka mbali, watakuja katika nchi hii kumtafuta Mungu. Tunaenda kuingia kwenye season ya kanisa la Tanzania kupanuka na kuwa taifa lenye kanisa kubwa. Nikisema kanisa kubwa, naelewa tafsiri yake. Maana yake ni kwamba hata makanisa yaliyo madogo Mungu anakwenda kuya. Na katika movement hii ya Roho Mtakatifu kutakuwa na udhihirisho wa kutambulishwa kwa manabii na walimu na mitume na wachungaji wa uongo na kuaibishwa. Na wale walio wa Mungu watajulikana dhahiri kwamba hawa wanatumika na Mungu kweli kweli. Wengine wanaonekana ni wakubwa lakini hawana Mungu. Mungu atawaweka, atawa expose, watakuwa wazi, watajulikana. Nataka macho yako yashuhudie mambo haya yakitokea. Na ni maombi yangu Mungu akupe masikio ya kusikia mambo haya yakiwa yanatimia mbele ya macho yako. Na unabii huu utafanya haraka sana kutimia.